Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye alikuwa akikabiliwa na mashtaka 7 ikiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la wahalifu ameachiwa huru leo Aprili 5, 2023 baada ya kukiri makosa yake aliyokuwa akimkabili. Sabaya amekiri makosa yake kwa njia ya plea bargaining ambayo ni mchakato au makubaliano maalum katika kesi ya jinai na mwendesha mashtaka na mshtakiwa, ambapo mshtakiwa anaweza kukubali au kukiri kosa moja au zaidi katika makosa aliyoshtakiwa nayo ili apate unafuu katika kesi inayomkabili. Tunafahamu kuwa kesi hii ilikuwa na mlolongo mrefu ambapo jalada lake limesomwa mara kadhaa mahakamani, ambapo tunakumbuka ilikuwa ni mwaka 2023, mwaka huu ilikuwa ni Januari 17, ambapo rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP pinga hukumu iliyokuwa inamwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya na kusema kuwa hukumu hiyo si sahihi. Rufaa hiyo ambayo ilikuwa ni namba 155 ya mwaka 2022 ilikuwa inawaachia huru Sabaya na wenzake 7 ilikataliwa mahakamani hapo na kupangiwa tarehe nyingine ya kusikilizwa. Na miongoni mwa tarehe ambazo zilitajwa ilikuwa ni tarehe ya leo ambapo tunaona Lengai Ole Sabaya ameachiwa huru kwenye mahakama huko mkoani Kilimanjaro. Sasa hizi inaweza ikawa ni taarifa njema kwa baadhi ya watu, hasa wale wafuasi wa Lengai Ole Sabaya, lakini pia inaweza ikawa sio taarifa nzuri kwa wale ambao hawamkubali kiongozi huyu ambaye wengine walimpeleka mpaka mahakamani kusema kuwa alikuwa akiwatendea vitendo ambavyo ndivyo sivyo. Lakini kwa wale ambao walikuwa wakifurahishwa na matendo yake, huenda leo ikawa ni sherehe kwao. Wewe una maoni gani kuhusiana na kesi hii ambayo Lengai Ole Sabaya leo hii ameachiwa huru? Je, mtazamo wako ukoje? Unadhani ni sahihi kwa Lengai Ole Sabaya kuachiwa huru? Na kama si sahihi, unadhani kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili wewe ambaye umeumia, wale ambao wameumia waweze kupata haki yao au kile ambacho wanadhani kwao ni sahihi? Kwa stori zaidi endelea kubaki nasi, unaweza kutufuata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Bongo Plus TV.